Huenda ukakumbwa na changamoto kutokana na upungufu wa bajeti ya shilingi bilioni 20. Haya ni kwa mujibu wa mbunge wa Mandera Kusini Abdul Harun, ambaye pia ni mwanachama wa kamati ya elimu bungeni, akitaja kuwa endapo swala hilo halitashughulikiwa mapema huenda likawa changamoto zaidi.
Ni miaka 2 sasa tangu utekelezaji wa shule za sekondari msingi maarufu JSS kuanza, ila utekelezaji huo umekumbwa na changamoto si haba, kuanzia uhaba wa walimu wa JSS unaoshuhudiwa, ukosefu wa miundombinu hadi mkanganyiko kwenye mtaala.
Madarasa yetu ni machache. Tuna wanafunzi takriban 800 na tuna madarasa 12.
Therefore our classes are just overwhelmed.
Kando na uhaba wa miundombinu inayohusisha madarasa na maabara, ukosefu wa vitabu vya ziada pia ni mojawapo ya changamoto inayokumba utekelezaji wa elimu ya JSS, walimu sasa wakilazimika kutumia mbinu mbadala kufanikisha masomo madarasani.
We have a challenge with some textbooks that are missing. Some of the textbooks received in some classes are fewer than the learners we have. There's a class we received 95 textbooks out of 420 learners.
What we are normally doing, we are advising our teachers to use the curriculum design as they teach in class, which is a bit quite hard.
Aidha, kumeshuhudiwa mkanganyiko kwenye mtaala na hususan katika kuwatathmini wanafunzi wa JSS, wadau wakisema kuwa wazo lenyewe ni bora, ila utekelezaji wake umeonekana kama kupanda mchongoma ambao kushuka kwake ni ngoma.
Tathmini unashindwa ufanye kwa njia gani? Kwa sababu wakati mmoja serikali wakasema ya kwamba tathmini iwe maswali yawe na viteuzi, maswali yasiwe na viteuzi na kadhalika. Hatimaye mwishowe katika gredi ya 6 walileta katika ule mtihani ama tathmini ya kitaifa wakaweka viteuzi. Sasa wakati mwingine tunajipata katika njia panda, tutumie njia ile ile ama tutumie njia isiyo viteuzi.
Na licha ya serikali kusisitiza kuwa utekelezaji wa JSS unaendelea kama ulivyoratibiwa, washikadau wa elimu wanahofia kuwa huenda elimu hiyo ya JSS ikatatizika pakubwa kufuatia ukosefu wa ufadhili wake.
Shule za junior secondary capitation iko na upungufu ya bilioni 20. 20 billion. Na unataka wanafunzi wa kuende transition ya 100%. So kitu Wakenya wengi pengine hawataelewa kwa sasa na watakuja kuelewa baadaye ni kwamba elimu ya junior secondary iko kwa ICU. Na tusipofanya jambo saa hii tutakuwa tunaizika hivi karibuni.
Wito sasa umetolewa kwa serikali kuboresha miundombinu endapo ina nia ya kufanikisha elimu ya JSS. Andrine Kilemi, TV47.